BMG pamoja daima.
Nitaeleza kwa uchache tu manufaa yanayotokana na taarifa zilizokusanywa. La kwanza ni kusaidia serikali kupata taarifa za msingi zitakazosaidia mchakato wa utekelezaji wa dira ya maendeleo ya mwaka wa 2025, mageuzi ya masuala ya afya na jamii, pamoja na ufuatiliaji wa ajenda za maendeleo za kimataifa. Ndugu wananchi, taarifa zitakazotolewa zitasaidia kujua hapa hapa tulipo changamoto zetu ni zipi, ili zisaidie serikali baadhi ya maeneo muhimu ya kijamii ikiwemo elimu, afya, barabara, miundombinu mbalimbali kuweza kupangiliwa mpango. Kwa hiyo ni muhimu mno kwa taarifa hizi. Lakini pia taarifa ya idadi ya watu husaidia katika mamlaka za wilaya katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo ambayo huakisi matakwa ya watu katika ngazi husika na kusaidia kwenye uwiano wa mgawanyo wa rasilimali. Lakini pia taarifa za msingi za hali ya kidemografia, kijamii na kiuchumi za idadi ya watu na makazi za mipango katika ngazi zote. Vile vile kigawio katika kukokotoa viashiria vingine, mfano pato la mtu mmoja mmoja, pato la taifa, ajira na ukosefu wa ajira na kiwango cha uandikishaji wa wanafunzi. Lakini vile vile taarifa itakayowezesha serikali kujua ongezeko la idadi ya watu kwa mgawanyo na viashiria vingine ambavyo ni muhimu kwa usimamizi wa mazingira. Lakini pia msingi wa utawala bora na ujumuishaji wa demokrasia. Takwimu sahihi za sensa zinahitajika kwa ajili ya ugawaji wa majimbo ya uchaguzi kwa ufanisi, kurekebisha mipaka ya kiutawala pia katika serikali za mitaa. Ndugu wananchi, naomba nizungumzie sensa ya majaribio. Lengo la sensa ya majaribio ni kupata picha halisi ya zoezi zima la sensa, ambapo hutoa fursa kwa waandaaji kupima nyenzo mbalimbali zitakazotumika katika utekelezaji wa sensa pamoja na mfumo mzima wa utekelezaji wa mpango kazi wa sensa ili kuhakikisha sensa yenyewe inafanyika kwa ufanisi na kutoa matokeo yanayotarajiwa. Sensa hii ya majaribio ambayo hufanyika mwaka mmoja kabla ya sensa yenyewe ilipangwa ifanyike tarehe 8 hadi tarehe 19 mwezi wa 9 kwa mwaka huu katika mikoa 13 ya Tanzania bara. Sisi pia mkoa wetu wa Mwanza ni mmojawapo wa mikoa iliyochaguliwa. Na kwa mkoa wa Mwanza, kama nilivyosema, tumechaguliwa kwenye tarafa ya Ukara, kijiji kata ya Bwisya, kijiji cha Bwisya na kitongoji cha Bugaramila. Kwa hiyo hongereni sana kwa kuchaguliwa kwa eneo hili pia. Hii itatusaidia tena kujua kama kuna changamoto tukaweza kufanikisha. Itasaidia sasa kujipanga vizuri kuhakikisha sensa inayokuja sasa mwakani iweze kufanyika kwa ufanisi na vigezo vyote muhimu ambavyo pia kwa hapa tunavihitaji kwa maendeleo yetu, tuhakikishe kwamba vimeweza kufanyiwa kazi. Kwa hiyo naomba wito wangu kwenu, ndugu wananchi wakazi wa maeneo hayo yaliyochaguliwa kwa majaribio, ni kuwaomba mshiriki kikamilifu katika sensa hii kwa kushirikiana vema na makarani wa sensa watakaofika katika maeneo yenu na kusaidia kujibu maswali kwa ufasaha na kwa usahihi kwenye maeneo yafuatayo. Kwenye taarifa za kidemografia zikijumuisha umri, jinsi, uhusiano, hali ya ndoa, lakini pia taarifa Ya hali ya ulemavu, taarifa ya uhamiaji, lakini kuna masuala pia kuhusu umiliki wa nyaraka za kitaifa vikiwemo vitambulisho mbalimbali kama cha NIDA, pia cheti cha kuzaliwa, hati ya kusafiria, leseni ya udereva. Pia kutakuwa na eneo la taarifa ya elimu, shughuli za kiuchumi, umiliki wa ardhi, taarifa za tehama zikiwemo matumizi ya simu na mitandao, taarifa za vizazi na vifo, hali ya nyumba ya kuishi na umiliki wa rasilimali nyingine. Lakini pia taarifa za kilimo, mifugo, uvuvi na misitu na taarifa zinazohusu TASAF. Hivyo nitoe wito kwa wote walionisikia, lakini pia viongozi wote wa hapa, taarifa hizo waziwasilishe katika eneo husika ili zoezi letu liweze kufanyika kwa ufanisi.
Kwa hiyo mimi kama kiongozi wenu, aminini kwamba hili zoezi halijaanza leo, ni zoezi endelevu kama ambavyo tumekumbushwa kwamba huu ni mwaka wa 6 likiendelea, lakini leo lipo. Mnachokiona hiki ni kwa ajili ya ufanisi zaidi.
Rai yangu kwa wahesabiwaji ni kwamba wawe tu na imani kwamba kazi hii inafanywa kwa niaba ya maendeleo ya wao wenyewe, kwa sababu serikali kama ilivyosemwa na wakuu wengine, Mheshimiwa Rais na wengineo wote, anasema inatoa viashiria ambavyo vinatumika katika mipango mingi ya nchi. Ni pamoja na mipango ya nchi, ni hata hapa tulipo napo vile vile wana nia ya kupata maendeleo.
Kwanza hili zoezi tumelipokea vizuri, lakini vile vile mimi nishukuru serikali kulileta kwa wakati huu, kwa sababu mwakani ambapo zoezi litakuja kuanza lenyewe rasmi, wananchi tayari watakuwa wameshapata elimu, wameshahamasika kwa sababu tumefanyiwa hii ya majaribio. Kwa hiyo tulilipokea vizuri sana, lakini hata sisi viongozi tuko pamoja na serikali kutoa elimu kwa wananchi wetu, kuwaelimisha ili wajiandae kuhesabiwa kwenye hili zoezi la sensa. Kwa hiyo ninachotaka ni kuaminishe mkuu wa mkoa, mwakani zoezi likija rasmi halitakuwa gumu kwa tarafa yetu ya Ukara, kwa sababu tayari tumeshapata majaribio haya ya hii sensa ya majaribio. Kwa hiyo sisi serikali tunaishukuru sana, na wananchi tutakuwa nao sambamba ili waweze kujitokeza kuhesabiwa, na sisi kama viongozi wa tarafa hii tutaendelea kutoa elimu kwa wananchi wetu ili waendelee kuhamasika, wajitokeze kuhesabiwa.
BMG pamoja daima.